Tutaongea kuhusu dhamani ya senti ambazo zimechorwa. Kwa hivyo ni senti ngapi zimechorwa? Ni senti ngapi zimechorwa? Hapa kwa ya kwanza chora senti 5, senti 50, senti 10, senti 1. Na pia kusoma hizi leseni kuhusu senti inasaidia mtu akitembea nchi zingine. Kwa sababu utapata Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, labda watu wengi hawatumii senti kwa sababu hazina dhamani. Lakini value. Lakini ukienda mahali kwingine utapata bado wanazitumia kwa sababu ziko na thamani. Hapa tuko na 50. Kwa hivyo tutaweka tu 2, 5, alafu hapo tuko na 11. Tutaweka 5 ongeza 1 tutapata 6. Alafu rudi rudi ongeza 0. Alafu kuna 5 na 1. 5 ongeza 1 ni 5 ongeza 1 ni 6. Kwa hivyo hapa ni ongeza 6 inakuwa 66. Na hiyo ndio jibu. Swali la pili, hapa tumepewa senti 10, senti 10, senti 10, senti 1, senti 50. Hapa tutachora tu duara kwa hizi zote. Duara hazikai vizuri, lakini hizo ni sarafu. Ni sarafu kwa sababu nimesema si sarafu. Haya, kuna 10 ya kwanza, 10 ya pili, 10 ya tatu. Na hapa kuna 15. Umeona kile ambacho nimefanya? Nimehesabu 10 ya kwanza, pili, ya tatu. Na hapa kuna moja pekee. Haya. Kwa hivyo kile ambacho tutafanya ni tutachukua 5, tutaongeza 3. 5 ongeza 3 ni 8. Ukihesabu pamoja itakuwa ni 8. Alafu utaongeza 0 hapo mwisho. Alafu kwa sababu hapo pia kuna senti 1, utaongeza 1. 0 ongeza 1 ni 0 ongeza 1 ni 1. Kwa hivyo utaweka 1. 8 utaiteremsha tu chini. Itakuwa 81. Hiyo ndio jibu. Senti 5, senti 5, senti 5, senti 1, ni senti 1, senti 5 ingine. Kuna senti 5 mara mingi au mara nyingi au haya. Hapa kuna 5 5 5 5. Haya, tumeshinda tukifanya 5 ongeza 5. 5 ongeza 5 ni ngapi? Ni 10. Kwa hivyo hii 5 ongeza 5, alafu 5 ingine ongeza 5. Kwa hivyo kuna kikundi cha 10 cha kwanza hapa, kikundi cha 10 cha pili kwa hizo mbili. Kwa hivyo hizi zote ukihesabu kikundi cha kwanza, kikundi cha pili inakuwa ni 20. Au tukihesabu tu 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5. Tukihesabu 1 2 3 4 5, 1 6 7 8 9 10. Kikundi cha kwanza cha 10, kikundi cha pili cha 10. Haya. Hapa tena tunafanya nini? Tuko na 20 pia. Na hapa kuna senti 1, unaongeza 1. Unagawanya 0 ongeza 1, 1. 2 unateremsha chini. Inakuwa ni hiyo ndio jibu. Tunaambiwa furaha Furaha ako na senti 5, naye Baraka ako na senti 50 na Nia ako na senti 1 na senti 10. Tunaulizwa wako na senti ngapi wote pamoja? Aya, Nia tumeambiwa ako na senti 1 na 10. Kwa hesabu, kwa hisabati, kila wakati ukiona hii nambari ikiwa na hii, utaongeza, zoea kuongeza hizi kwanza pamoja, alafu ushughulike na vitu zingine baadaye. Hapa basi tunaambiwa tuko na 50 au tuko na 10 mara 5, na hapa tuko na 10. Tuko na 11, tuko na 10 mara moja pekee. Kwa hivyo 5 ongeza 1 ni 6. Haya, utachora hiyo. Na hapa ni 5 ongeza 1 ni 6. 6 utaiongeza hapo, alafu 66. Mifano mingi ambazo nilitengeneza ziko na hiyo nambari. Haya, tutasema falme anataka peremende ya senti 70. Naye falme akona sarafu 3 ya senti 10. Je, akona pesa ya kutosha? Haya, hii ni 70. Na hapa akona sarafu 3 ya hizi. Kwa hivyo hata tukichora hizi mara 3 tuko na 30. Hata bila kuhesabu tunajua haiwezekani. Unahitaji kitu ya bei hii, lakini uko na hii pesa pekee. Haiwezekani. Kwa hivyo hana pesa ya kutosha. Hilo ndo jibu. Na hakuna swali lingine. Asanteni.